Kila mtu ni kiongozi, ila anayeongoza vizuri ndiye anayefanikiwa. Katika maisha yako, kiongozi anayeongoza maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo, ili wewe uweze kufanikiwa, inabidi uwe kiongozi mzuri. Ndio maana kila wakati inabidi uendelee kujifunza. Lakini pia uweze kuishi na wale watu waliokuzunguka. Kwa hiyo lazima ujifunze kujua ni kwa namna gani unaweza ukaishi vizuri na wale watu waliokuzunguka ama wale watu ambao wapo katika cycle yako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuongoza vizuri maisha yako, unavyozidi kuongoza vizuri vitu vyako, ndivyo ambavyo watu wengine wanazidi kuvutiwa na uongozi wako. Ndio maana kuna watu wengine wao hawataki uongozi, lakini ikifika wakati wana kiongozi anahitajika, anajikuta anapewa uongozi, ni kwa sababu tu ya uongozi ambao anauonyesha katika maisha yake. Ndio maana kuna watu wengine wanapigana na pambana, wanataka kuwa viongozi hawapati, lakini kuna watu wengine hawapigani wala hawahangaiki na uongozi hawautaki, ila wanaupata, ni kwa sababu ya uongozi waliokuwa nao. Kwa hiyo unapokuwa unaanza kufanya biashara, unapokuwa unaanza kufanya kazi, ni vizuri kujua ni kwa namna gani unaweza ukajifunza ili uweze kuwa kiongozi vizuri. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi ambaye ni mzuri, ni lazima ujali vile vitu ambavyo unavifanya. Lazima ujali vile vitu ambavyo wanafanya watu wengine, lakini pia lazima wajali wale watu ambao wanasogea, wanataka kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu cha aina hiyo, basi unasababisha uongozi wako uwe mzuri. Kwa hiyo uongozi wako unapokuwa mzuri, ndivyo ambavyo unazidi kufanikiwa. Yamkini umeanza biashara na mtaji ambao ni mdogo. Kwa hiyo unapokuwa na huo mtaji ambao ni mdogo, kadiri unavyozidi kuendesha vizuri huo mtaji wako mdogo, ndivyo ambavyo unazidi kuongezeka. Na kadiri unavyozidi kuongezeka, wale watu ambao unafanya nao biashara, wale watu ambao unawauzia bidhaa, wale watu ambao unanunua bidhaa, ndio unasababisha sasa wawe karibu na wewe, wazidi kufanya kazi na wewe, lakini pia wajisikie raha kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo uongozi mzuri ndio ambao unaleta mafanikio katika biashara yako au katika kazi yako.